Tegemea siku moja kina Alikiba, kina Diamond, kina Marioo hatutawazungumzia tena.
Hapana, hao waganga hao mimi nataka kuwajua hao. Kwa sababu hao wote wana zaidi ya 20.
Lakini hapo hot.
Lakini yani kitu ambacho ndio maana mimi nasema hivi, nilishaongeaga. Kitu ambacho Nasibu atafight, lakini kumfikia Kiba itakuwa Kiba ana muda mrefu kwenye industry. Wewe, Kiba alianza way kabla ya Diamond. Lakini Kiba huyu leo hii kwenye industry akitoa ngoma anaenda sambamba na mtu yoyote. Respect. Ndio maana nikasema kama ni mganga mimi mwenyewe nataka kumjua, kwa sababu ndio maana kwenye Bongo Flava watu wanasemaga the king of Bongo Flava, lazima Kiba umtaje, lazima Dully umtaje. Lakini sasa Kiba ni zaidi, kwa sababu kwa kizungu wanasema yuko relevant mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi bado ana nguvu kubwa na anashindana na mtu yoyote A-list mpaka leo. So respect to him for that. Yeye bana ana shelf life kubwa sana ambayo bado D bado hajamfikia kwenye shelf life tunaita miaka, yani ana miaka mingi sana kwenye game kuliko nani. Kwenye biashara hayo ni mambo mengine.